Naam, Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa nimesimamishwa mbele yako rasmi kama mwenyekiti wa haya mashindano ambayo leo tunatarajia utatuzindulia. Niseme machache ili tupate picha ya kilichotukusanya. Awali yoyote, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rahma, mwenye kurahamu. Kisha nitumie fursa hii kukushukuru wewe kwa dhati kabisa. Wanafalsafa wanasema hakuna jambo lenye thamani ambalo mwanadamu akikupa atakuwa amekuthamini sana kama muda wake. Wewe umetupa muda wako, na tunajua ulikuwa nje ya Dar, moja kwa moja umetoka airport na kufika katika ukumbi huu wa Hyatt Regency maarufu kama Kilimanjaro. Umetuheshimisha, umetuheshimu na Mungu akuheshimishe. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa nini tuko hapa leo? Tuko hapa leo kwa ajili ya jambo linalohusiana na Qur'ani tukufu. Ni uzinduzi wa mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu ya mabara yote ulimwenguni. Mashindano haya yalianza kama mchicha na leo yamekuwa ni kama mbuyu. Na Waswahili wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Mashindano haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, yalianza mwaka 1998 katika mtaa wa Pazi na Yombo, katika mtaa wa Matumbi pale Mombe Yanga. Lakini kwa miaka mitatu mfululizo tulikuwa tukiyafanya katika njia isiyokuwa rasmi. Mnamo mwaka 2000 ndiyo yalianza kuwa rasmi yakiwa mbele ya macho ya media. Hivyo siku zote tunapenda kusema yalianza mwaka 2000 bimaana rasmi, lakini isiyokuwa rasmi yalianza mwaka 1998. Mashindano haya yalianza ndani ya madrasa ambayo mimi nilikuwa kiongozi mkuu na mwalimu wa madrasa ile. Yakaanza kukua kidogo kidogo, uwanja wa madrasa ukawa ni mdogo, hautoshi. Tukawa tunaomba sasa kwa mwenyekiti wetu wa serikali za mtaa atupatie kibali tuweze kufunga mtaa wa Pazi tufanyie pale mtaani. Vivyo hivyo mwitikio ukawa mkubwa sana, tukahamia eneo la vetenari. Mwitikio ukawa ni mkubwa sana, tukaenda maeneo ya maonesho ya Sabasaba. Tukatumia ukumbi mkubwa kuliko kumbi zote, ukawa umezidiwa. Tukatumia mpaka makumbi kama mawili, yani kumbi la PTA na nyingine ya Jakaya. Mambo bado yakawa ni makubwa zaidi. Mnamo mwaka 2015 tulihamia katika uwanja wa Uhuru bila ya kupenda wala kutegemea. Kitu gani kilichotupeleka katika viwanja vya mpira Uhuru na Mkapa? Ni audience, ni uwingi wa watu, ni mapenzi makubwa ya Waislamu na Watanzania juu ya Qur'ani, lakini pia imani yao kwa taasisi yetu Al-Hikma Foundation. Tukalazimishwa na wapenzi wa Qur'ani tuhamie katika viwanja hivyo. Mwaka 2015 mpaka sasa mwaka 2025 ni miaka 10. Tuko viwanjani miaka 10 mfululizo. Nitumie fursa hii kuzishukuru serikali zote. Serikali ya awamu ya 4 chini ya Daktari Jakaya Mrisho Kikwete alituheshimu, serikali yake ilitusikiliza na ikatupa viwanja hivyo kuvitumia. Tukaenda katika awamu ya pili ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, tukatumia hivi viwanja. Mnamo mwaka 2018 Dr. John Pombe Magufuli aliyashuhudia kupitia katika runinga, tukiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu kama mgeni rasmi, akamwambia hawa wote ni Waislamu na hili jambo lipo kila mwaka. Akamwambia ndiyo. Akasema mwakani mimi ni mgeni rasmi.
Na vivyo hivyo sasa hivi tuko katika awamu ya sita, awamu ya mama, awamu ya upendo na matumaini na amani zaidi. Tunatumia tena hivi viwanja, ina maana ni awamu tatu mfululizo, bimaana miaka 10. Hii Mheshimiwa mgeni rasmi, ikijulisha kitu, inajulisha uzuri na ubora wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni serikali ya kipekee katika Afrika hii na ulimwenguni kwa ujumla, serikali inayoheshimu na kuthamini dini na watu wa dini. Ukiangalia nature ya hivi viwanja, ni viwanja vya michezo. Serikali haikutuambia kafanyeni shughuli zenu misikitini. Serikali imetufungulia milango na tunatumia, na mwaka huu serikali imetupa kibali kupitia Wizara ya Michezo tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka huu 2025, mashindano haya yatafanyika tena yakiwa ya 25. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, niseme ya kuwa Qur'ani tukufu ni kitabu chenye kusomwa. Katika Qur'ani kuna aya inasema faqra'u ma tayassara min al-Qur'an, ikiwa ina maana ya agizo, someni chochote mlichojaliwa katika Qur'an. Qur'ani tukufu pia ni kitabu chenye kuhifadhiwa. Katika Suratul Ankabut Allah anasema bal huwa ayatun bayyinatun fi suduri alladhina utul ilm, bali hizi ni aya zilizo wazi wazi zilizohifadhiwa katika vifua vya wale waliopewa elimu. Na Qur'ani tukufu ni kitabu chenye kusomeshwa, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamah, mbora wenu ni yule aliyejifundisha Qur'ani kisha akaifundisha. Na Qur'ani tukufu ni kitabu chenye kushindaniwa. Katika Suratu Fatir Qur'ani inasema thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, kisha tukawarithisha kitabu wale tuliowateua katika waja wetu. Waja wamegawanywa katika maeneo makuu mawili mbele ya Qur'ani tukufu, mbele ya kitabu hiki kitukufu. Faminhum dhalimun linafsihi, miongoni mwao wapo ambao wanadhulumu nafsi zao, hawaitendei haki, hawakitendei haki kitabu hiki. Wa minhum muqtasid, na miongoni mwao wako 50-50, kuna kipindi wanakitendea haki na kuna kipindi wanajisahau. Wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah, na miongoni mwao ni wenye kushindana katika kheri kwa idhni ya Allah. Mheshimiwa mgeni rasmi, mashindano haya maandalizi yake yanachukua muda mrefu sana, yanachukua muda, yanatumia pia gharama kubwa. Nini malengo ya haya mashindano? Mheshimiwa mgeni rasmi, katika Uislamu sisi Qur'ani ndio kitabu chetu, na Mwenyezi Mungu ameshusha vitabu mbalimbali kwa nyumati mbalimbali. Watu wa Musa wameshushiwa Taurati, watu wa Isa wameshushiwa Injili, watu wa Daud wameshushiwa Zabur, na sisi watu wa Muhammad tumeshushiwa Qur'ani tukufu. Hajapotea yeyote atakayeshikamana na kitabu hiki. Qur'ani wakati inazungumzia vitabu vilivyopita, walau annahum aqamu at-taurata wal-injila la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Aya inasema wale walioshushiwa Taurati na Injili, lau kama watafata vitabu hivyo ukweli wa kufuata, Mungu atawamiminia riziki kutoka juu hadi chini. Hii maana yake hata sisi Waislamu kitabu hiki tukikishika, tukakifanyia kazi, tukakienzi, tukakifuata, maisha yetu yatakuwa ni maisha bora kabisa. Malengo makuu ya mashindano haya ni kuhamasisha jamii, kuirejesha jamii katika kitabu hiki kitukufu, kwa sababu jamii ina tabia ya kujisahau. Na ni kweli haya mashindano yameleta mwamko mkubwa sana katika nchi yetu na ulimwenguni kwa ujumla, hasa haya mashindano yanayofanywa na Al-Hikma Foundation, kwa sababu mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia. Dunia sasa hivi inatuiga, kwa sababu Tanzania Ni nchi iliyo salama, yenye uhuru wa kuabudu na kuthamini watu wake na kuwapa uhuru wa kufanya majambo yao. Lakini Al-Hikma Foundation imeweka alama katika viwanja hivi, alama ambao hautofutika. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, sasa niseme tuna tabia kabla ya siku 40 kuelekea haya mashindano tunaanza mashambulizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi ni watoto wa mjini na watoto wa TMK, na wilaya pekee iliyoitwa wilaya ya kiume ya Kiumeni ni wilaya yetu ya Temeke. Wilaya inatokea Sheikh Al-Hadi, Sheikh Mtupa, Sheikh Mziwanda, Sheikh Talib Ahmad. Kina Sheikh Ndecho atanisamee, kina Sheikh Wakati wa Ilala hawa watanisamee, lakini ukisikia wanaume ujue ni Temeke, na sina maana nyingine ila ninanukuu tu kauli iliyo maarufu zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, mashindano haya yalianza katika level tofauti tofauti. Yalianza yakiwa ya ndani, ya madrasa, ya kata, ya mtaa, ya wilaya, ya mkoa, ya kitaifa na ya Afrika Mashariki, na hatimaye kwa miaka kadhaa yalikuwa yakifahamika kama mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu barani Afrika. Kipekee mwaka huu mashindano haya yatashirikisha mabara yote ya ulimwengu, na jina lake tayari limekwisha badilika. Tayari jina la mashindano haya na hadhi yake yamekwisha badilika. Kwa Kiarabu yanaitwa Musabaqatu Afriqiya al-Kubra, Musabaqatu Qarati al-Alami al-Kubra lilQur'ani al-Karim. Narudia kwa msisitizo, Musabaqatu Qarati al-Alami al-Kubra lilQur'ani al-Karim. Kwa Kiswahili ni mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu ya mabara yote ya ulimwengu. Tuna heshima kubwa leo wewe kuwa mgeni wetu rasmi na kutuzindulia haya mashindano rasmi leo, bimaana kufanyika kwake rasmi mwaka huu tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka huu 2025, lakini pia kutuzindulia rasmi kuwa ni mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu ya mabara yote ya ulimwengu. Lakini pia tunakuomba kwa heshima na taadhima maombi makuu mawili. Ombi la kwanza, utakapopata fursa kuzungumza utuombee kwa Watanzania, Waislamu na Watanzania kwa ujumla, wasiache kuja kwa Mkapa tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka huu 2025. Na kila mwaka, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna kauli mbiu. Mfano, tulikuwa tuna kauli mbiu tuwahi kwa mtetezi, ni kama fumbo. Kisha tukaja Qur'ani ni mtetezi, tuwahi kwa mtetezi. Tuliwahi kuja na kauli mbiu inayosema ana watu, ana watu. Mwezi mzima maneno haya yanazagaa. Huenda wapo waliodhani mwenye watu ni mimi, na wakafikia kusema yule shehe wa Temeke anajisifia na watu. Lakini fumbo tulipofumbua, Allah ana watu na watu wake ni watu wa Qur'ani. Na pia mwaka jana tulikuwa tuna kauli mbiu inayosema 1 kwa 10. Bwana Mtume Muhammad anasema ukisoma Qur'ani kwa herufi moja utalipwa jema moja, na jema moja ni sawa na thawabu 10. Tukaja na kauli mbiu inayosema 1 kwa 10. Na mwaka huu tumekuja na kauli mbiu ya kivyake. Kauli mbiu inasema ikunyanyue ikubwage. Nini maana ikunyanyue ikubwage? Naamini vijana sasa wataanza kuweka, lakini kabla hawajaweka, Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme ombi langu la pili kwa heshima na taadhima. Nikuombe na taratibu na itifaki baada ya hapa zitafuata, nawe uje ujionee shughuli hii kubwa kabisa ambayo aliwahi kusema kiongozi mmoja kwamba wingi wa hawa watu wanaojazana kwa Mkapa na uwanja wa Uhuru labda ni kina Ahmed Ali na Ali Kamwe wakishindanaga ndio kidogo wanaweza akawa wamejaa. Na yupo Ahmed Ali hapa anaweza akasema kweli au si kweli. Kwa hiyo nikuombe kwa heshima na taadhima utunge mkono na uwe miongoni mwa wageni wetu maalum. Mgeni rasmi mwaka huu ni Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Na barua Nitakuletea na ninajua uko bize sana, na tunakuombea kila la kheri. Wewe ni miongoni mwa vijana wazuri wa Dr. Samia Suluhu Hassan na unamsaidia kweli kweli, na tunamwomba Mwenyezi Mungu akujalie uendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, na pia utusaidie Watanzania wote kwa ujumla. Ni msikivu, ni mnyenyekevu, hatukusifii kwa sababu uko mbele yetu, lakini hivi ndivyo tunavyokujua. Tunakuombea Mungu akulinde na akuhifadhi na akuweke juu zaidi na zaidi. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, huwa tunatumia sanaa moja kubwa sana ya kimataifa katika kuyatangaza haya mashindano. Naomba ikikupendeza usikilize baadhi za short clip, ni kama fumbo, kama teaser, namna tunavyofanya ili upate picha ya jambo hili. Na kwamba kijana utupatie teaser number 1.
Ndo kama tulivyoongea. Karibu baba.
Unadisapia.
Mpaka akirudi mwenyewe pale kwenye mashimo.
Sasa niwaombe, penye majaliwa kesho pakipambazuka salama, nawaomba mkaniletee ikunyanyue ama ikubwage. Sasa niwaombe, penye majaliwa kesho pakipambazuka salama, nawaomba mkaniletee ikunyanyue au ikubwage.
Samahani, samahani, samahani. Shikamoo.
Marhaba. Sisi hapa baba yetu ametuagiza ikunyanyue au ikubwage. Sasa ndio tupo katika harakati za kuitafuta, tunakuuliza kama unayo au unaijua utugaie tumpelekee.
Na mimi niwaambie tu, na umri wangu mnaoniona, sijawahi kuiona hiyo ikunyanyue au ikubwage. Lakini mimi cha kuwashauri kwamba huku muendako huku kuna njia mbili. Hii njia moja hii ya upande wa kushoto, hii msipite kwa sababu kuna wanyama wakali wanakatiza katiza mara kwa mara.
Asante.
Lakini hii njia nyingine mkipita mawili, ikunyanyue au ikubwage.
Ndio,
Naam, Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni teaser number 1. Kama ulivyoona hawa wasanii ambao kwa kweli wana moyo mkubwa na wanajitolea wao, na wao ndio wanatuomba na sisi tunaomba tuchangie jambo hili la kheri. Ni vijana wetu wazalendo na tunao hapa. Hii ni teaser number 1, imesambaa katika television mbalimbali, Channel 10, ZBC2, Africa TV, Mahasin TV na social media mbalimbali. Watu wakawa hawaelewi kinachoendelea. Tunaomba teaser namba 2.
Sasa
Safi, niambie.
hivi hapa jirani kuna kijiji cha karibu hapa?
Kijiji kipo ila kina umbali kidogo.
Malengo yangu bwana, mimi kufika kwenye hicho kijiji nataka nikaitafute ikunyanyue au ikubwage.
Wewe nenda katika kijiji cha Mbazi, kuna mganga yupo fundi kule atakusaidia.
Ila nakupa tahadhari.
Hiyo pikipiki unayopanda eza ikunyanyue au ikubwage.
Punguza ushauri basi, niache na maisha yangu. Mwimbe huo.
Tetele akili ya bundi uchulo. Sawa sawa kabisa Mutundulu. Elezea shida yako.
Nataka ikunyanyue au ikubwage.
Eh?
Eti
Twanga utongele chaulile chako kisagagile cha miago bo mwana soza. Mwana soso bindo waliamba fipa mama kashumbea shabinti katako. Ikunyanyue au ikubwage.
linacheka.
Kuliali tetele akili ya bundi uchulo. Oh, akili ya bundi. Akili ya bundi. Oh, akili ya bundi. Akili ya bundi. Hii hapa ndio ikunyanyue au ikubwage. Kuliali tetele akili ya bundi.
Naam, Mheshimiwa mgeni rasmi, kulia aliyetetele lakini akili ya bundi uchuro.
Bado mpaka sasa hivi hatujapata mantiki ya hizi fumbo, si ndio hivyo eh? Hii ni teaser namba 2. Twende teaser namba 3 sasa. Kila mmoja anapeleka kwa baba yake kile kinachoitwa ikunyanyue ikubwage. Naam.
Hiyo bajaji unayoipanda ikunyanyue au ikubwage?
Dereva bwana, kuwa na tahadhari bwana, mimi nategemea kama kusomee bwana. Unapeleka kama vile baba unga bwana. Twende bwana, wewe unaenda au vipi?
Twende kijana wangu. Haya umeyataka mwenyewe.
Ila hili leo umepigwa hii.
Hivi unakumbuka kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi?
Nikwambieje sasa, hichi kipindi cha uchaguzi utakapokuja ndo atajua kama ikunyanyue au ikubwage.
Hilo neno hilo. Wakunyanyue
au wakubwage.
Samahani mzee. Nimesikia hapo ukisema ikunyanyue au ikubwage. Unamaanisha nini?
Ikunyanyue au ikubwage, kula ya kuchagua viongozi. Hiyo kula kama utaitumia vizuri itakunyanyua, na kama utaitumia vibaya basi itakubwaga.
Asante. Asante.
Kwa ujio wenu huu, natumaini mmeniletea ikunyanyue ama ikubwage.
Bila shaka baba.
Ikunyanyue au ikubwage nimekuja nayo. Tadam! Hii ndio ikunyanyue au ikubwage. Yaani hii hapa hii ukishikana nayo inakunyanyua. Lakini ukisema uibwage, hainaga shobo hii, na yenyewe inakubwaga.
Baba anapigwa rengwe hapa. Ushaona waganga anakuja. Hilo gonyanzi la nini unakuja nalo huku?
Ehe. Na wewe
ikunyanyue ama ikubwage baba, nilishaitafuta nikagundua kumbe hii si 2025 hii.
Najua.
Sasa je, 2025 ikunyanyue ama kubwage? Nikafikiria kumbe kura.
Nimewatuma mara nyingi sana na kila nikiwatuma mlikuwa mnaniletea vile nilivyo. Ndio. Lakini safari hii kwa hili nyote mmekosa. Sasa nasemaje? Ondokeni hapa sasa hivi. Nendeni mkaniletee ikunyanyue ama ikubwage. Msirudi hapa mpaka mmepata ikunyanyue ama ikubwage. Nendeni bwana.
Naam, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeshuhudia vipande vitatu vya tiza vikiwa ndani yake vina mafumbo ya ikunyanyue au ikubwage. Leo rasmi ndio tunafumbua fumbo hilo, na mtaona kupitia katika mitandao ya kijamii jioni ya leo fumbo hilo likisambaa, na nalifumbua mbele yenu kama mwenyekiti wa haya mashindano. Ikunyanyue ikubwage sio tunguri, ikunyanyue ikubwage sio bodaboda, ikunyanyue ikubwage sio kura, ikunyanyue ikubwage ni Qur'ani tukufu. Hayo kayasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yada'u bihi akharin. Hakika ya Allah, Allahu akbar,
Tak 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 takbir,
Allahu akbar. Hakika ya Allah huwanyanyua watu kupitia kitabu hiki na wengine huwabwaga kabisa kupitia kitabu hiki. Niwaambie Waislamu na Watanzania, Qur'ani tukufu ni moja kati ya mawili, ima ikunyanyue au ikubwage. Tukutane kwa Mkapa tarehe 16 mwezi ujao, mwezi wa 3 mwaka huu 2025, ili Qur'ani tukufu ikatunyanyue. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ridhaa yako naomba vijana wetu hawa akina Mogo Mchungu, akina Madebe waje mbele angalau waone ambao ndio waliocheza mchezo huu wa kimataifa na wamewaumiza watu kweli kweli vichwa, watu wakawa hawaelewi nini kinachosemwa. Madebe ni kuombe, maneno 10 ni muombe, na wengine ambao uko nao. Kuna mzalamu wenzangu pia yupo hapa, walau muje hapa muonekane kwa kazi nzuri mliofanya. Na yule mganga wetu wa kienyeji yule kulia aliyetetele akilia bundi uchuro pia tumuone huyu hapa, huyu aliwekti kama mganga.
Na ameshinda simu leo. Mganga nini wewe? Jamani nachomekea msije mkasema naamini mambo ya kiganga. Hii timu ndiyo iliyofanya kazi nzuri ya kutengeneza haya mafumbo, hizi tiza tatu, ikunyanyue ikubwage. Kwa kuitumikia kwao Qur'ani tukufu, Mwenyezi Mungu awatumikie na awafanyie wepesi mambo yenu na awanyoshee maisha yenu. Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, naomba sasa kuwasilisha baada ya kueleza safari fupi tu ya mashindano haya yalipotoka, yalipo na yanapotarajiwa kwenda. MC, karibu uendelee.